Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أوصيكم يا عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول جل وعلا: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ndugu zangu katika imani, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemsalia na kumtakia rehma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bali kama tunavyokumbushana daima kutoka maghrib ya yaum alkhamis mpaka maghrib ya yaum aljumaa ni wakati mtukufu wa kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Iwe tukathirisha yaum alkhamis kuanzia maghrib mpaka juma yaum almaghrib kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko katika Suratu Tauba aya 51. Allah yasema: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul, sema, halitusibu ila alilotuandikia Mwenyezi Mungu. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitusibu ila alilotuandikia Mwenyezi Mungu. Huwa maulana, yeye ndiyo mola wetu mlinzi. Wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu tu. Basi Waislamu na wamtegemee Mwenyezi Mungu. Qul lan yusibana, aambiwa aseme Mtume, halitotusibu chochote hicho cha kheri au cha shari, wala khaufun wala raja, hata khauf au matumaini, wala shiddatun wala rakha, halitotusibu shida wala raha, illa wa huwa muqaddarun alaina maktubun inda Allah, tayari Mwenyezi Mungu ashalikadiria lile jambo litatufika. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema halitotusibu ila aliyotuandikia Mwenyezi Mungu, min hasanatin wa sayyi'a, ikiwa ni jema au ni ovu, ila Mwenyezi Mungu ashatuandikia fi lawhi lmahfudh, katika ubao uliohifadhiwa. Wa ala Allahi falyatawakkal almu'minun, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, na anamtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtosha. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitotusibu ila ambalo Mwenyezi Mungu ametuandikia. Narun lam tuhriq Ibrahim, moto haukumchoma Nabiyullahi Ibrahim. Narun lam tuhriq Ibrahim, Mwenyezi Mungu ameujalia moto ni wenye kuchoma. Ibrahim anatupwa, anatumbukizwa kwenye moto. Allah jalla jalalu anatoa amri, qulna ya naru Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah jalla jalaluhu, mtume wake huyu Al-Khalil, mpenzi Ibrahim, Mwenyezi Mungu ameuamrisha moto, anauambia qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sisi tukasema nani? Allah. Ewe moto, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Sisi tukaufanya moto ule uwe baridi na salama, hamna madhara yoyote kwa Ibrahim. Kuni bardan wa salaman, pengine kungekuwa na ubaridi, ile baridi pia ungeuathiri. Wasikinun lam taktul Ismail, kisu ukasema wachinja mbuzi, kondoo, kuku, kinachinja, lakini Nabiyullah Ibrahim anamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, inni ara fi lmanami anni adhbahuk, mimi nimeota usingizini, nimeona usingizini kuwa mimi nakuchinja. Fandhur madha tara, e mwanangu, waonaje wewe? Akaambia ya abati, e babangu, ifal ma tu'mar, tenda ulioamrishwa, satajiduni insha Allahu min assabirin, utanikuta insha Allah mimi ni miongoni mwenye kusubiri. Falamma aslama watallahu liljabin, basi wote wawili walipojisalimisha akamlaza juu ya kipaji. Ibrahim anafuata amri, mtoto anafuata amri ya mzazi kwa sababu inatoka kwa Allah. Falamma aslama watallahu liljabin, basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu akamlaza kifudifudi. Wanadainahu an ya Ibrahim, pale pale tulimwita ewe Ibrahim, kad saddakta ruya inna kadhalika najzi lmuhsinin, umekwisha sadikisha ndoto kwa yakini, ndivyo tunavyowalipa watendao mema. Aya moja katika sifa alizopewa Nabiyullahi Ibrahim, watarakna alaihi fil akhirin, na tukamwachia sifa njema kwa waliokuja baada yake. Baadaye sifa njema ya Ibrahim inaendelea ila yaumul qiyama. Wewe unaposwali, unapokuwa katika tashahud, unapoanza Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, unamsalia pia Nabiyullah Ibrahim. Salamun ala Ibrahim, iwe salama kwa Ibrahim. Kadhalika najzi lmuhsinin. Wa hutun lam yakul Yunus, Mwenyezi Mungu asema qul lan yusibana illa ma katabahu Allahu lana, hakuna litakalotusibu ila lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuandikia. Hut lam yakul Yunus, Yunus yuko kwenye jahazi, bahari inachafuka, usiku wa manane, ikawa lazima kupigwe kura, mmoja walioko pale atupwe. Kura imepigwa mara tatu, inamjia Yunus, anatupwa kwenye bahari usiku, giza la usiku, giza la bahari. Halafu anakuja huyu samaki mkubwa anammiza. Fi dhulumatin thalath, giza la usiku, giza la bahari, giza la tumbo wa huyo samaki. Faltakamahu lhut wa huwa mulim, samaki akameza hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa. Falaula annahu kana min almusabbihin, Mwenyezi Mungu sasa anaeleza sifa za Yunus, anasema na ingelikuwa hakuwa katika wanaomtakasa Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, bila shaka angelikaa tumboni mwake mpaka siku atakayofufuliwa. Fanabadhnahu bilarai wa huwa saqim, lakini tulimtupa ufuoni kumtoa matumboni mwa huyo samaki hali ya kuwa ni mgonjwa. Na Lam tuhriq Ibrahim, moto haukumchoma Ibrahim. Sikinun lam taktul Ismail, kisu hakikuweza kumua Ismail. Wa hutun lam yakul Yunus, huyo samaki hakuweza kumla Yunus au kumua. Wa bahrun lam yughriq Musa, na bahari haikuweza kumzamisha Musa. Nabiullahi Musa amepelekwa kwa Firaun. Firaun hakukubali kabisa, mpaka ikaja wakati ikabidi Nabiullahi Musa sasa atoke yeye na ummati wake, wakawa wanatoka wakafika kwenye bahari, lazima wavuke, hakuna cha kuwasaidia. Wakiangalia nyuma, Firaun na jeshi lake hilo linakuja. Falamma taraa aljamaan qala ashabu Musa inna lamudrakun, na yalipoonana makundi mawili haya, hili la Musa, wafuasi wa Musa na Firauni na jeshi lake. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, watu wa Musa wakasema hakika sisi bila shaka tumepatikana, tutakamatwa hivi sasa, jeshi lake watatupata. Musa akajibu akasema, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Musa akasema hasha, la, kwa yakini Mola wangu yu pamoja nami, bila shaka ataniongoza. Inna ma'iya rabbi sayahdini, naye Mola wangu mlezi ataniongoza. Faauhaina ila Musa an idrib biasaka albahr fanfalaka fakana kullu firqin kattawdi alazim. Hapo hapo akateremshiwa wahi Nabiyullahi Musa, tukamwambia, Mwenyezi Mungu asema, tukamwambia piga bahari kwa fimbo yako. Ya Allah, piga bahari kwa fimbo yako. Fanfalaka fakana kullu firqin kattawdi alazim, basi ikatengana na kila sehemu ikawa kama jabali, mlima mkubwa. Akiipiga bahari ilifunguka, na ile bahari ilivyokuwa utasema kuwa ni majabali. Sasa nchi ishakuwa kavu. Wa azlafna thamma alakharin, na tukawajongeza hapo wale wengine. Wale wanakuja walipoona kuwa bahari sasa ishafunguka, Musa yamalizika na wao wakaingia. Wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in, tukawaokoa Musa na waliokuwa pamoja naye. Thumma aghraqna alakharin, kisha tukawazamisha hao wengine. Akhi karim, watu wako kwenye dhiki, watu wako kwenye hamu mazito, huzni. Kullu dhiqin yalihi faraj, siku zote kumbuka, kila dhiki itaandamwa na kufuata na faraja. Kila dhiki, hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki ni faraja. Kullu hammin yalihi inshirah, kila hamu inaandamwa na ukunjufu, utakunjuliwa. Kullu usrin yalihi yusr, kila zito linaandamwa na wepesi. Kullu huznin yalihi farah, kila huzni ujue kuwa inaandamwa na furaha. Kullu lailin yalihi nahar, na kila usiku unaandamwa na mchana. Utakapofikwa na dhiki, shida, kumbuka, nahnu qaumun idha dhaqat bina dunya ittasaat lana samaa, sisi ummati Muhammad tunapodhikika na hii dunia, basi kumbuka kuwa mbingu tayari huwa zishakunjuka na kutukaribisha. Linalokufika, inua mikono kwa Allah jalla jalaluh. Nahnu qaumun idha dhaqat bina dunya Ittasaat lana samaa, sisi ni watu pale tumedhikika na hii dunia, ittasaat lana samaa, mbingu hukunjuka na kutukaribisha. Nahnu lasna min alfuqara, sisi ummati Muhammad sio katika mafakiri. Walasna min alaghniya, pia sio katika matajiri wanaopita mpaka. Nahnu min alladhina narda bima qasama Allahu lana, sisi ni wale ambao tunaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuandikia. Unapofikwa na lolote, dhiki, huzni, shida, maumivu, kul ya Allah, sema ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim. Halikadhalik, kuna uwezekano waweza kufikwa na shida fulani, husni fulani, matatizo fulani. La takrah shay'an ikhtarahu Allahu lak, kabisa usichukizwe na jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndicho alichokupa, ndicho alichokuchagulia. Faala albala tujar, kumbuka siku zote katika tabu, huzuni, mateso, misiba, dhiki, dhulma, ugonjwa, tujar, kuna malipo unalipwa ndugu yangu. Faala albala tujar, balaa yoyote inayofikwa kuna malipo yake. Wa ala almarad tujar, katika ugonjwa walipwa, kuna malipo. Wa ala alfaqdi tujar, umeondokewa pengine na kipenzi chako. Malakul maut anatoka, anapewa amri na kikundi chake, wanakwenda kuchukua roho ya mtoto. Ashamchukua. La ilaha illa Allah. Uwe una mtoto mmoja tu peke yake, halafu Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake aliyekupa anamchukua mtoto, anakufa. Malakul maut anarudi na malaika wenziwe. Mwenyezi Mungu anamuuliza, anawauliza, kabadtum, mmechukua thamarata fuadihi, mmechukua nini lile tunda la moyo wake huyu baba? Qalu naam, tumechukua. Famadha qala abdi, huyu mja wangu huyu baba amesema nini? Hamadaka wastarja, alisema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allah anatoa amri asema, ubnu liabdi baitan fi ljanna wasammuhu baita alhamdi. Amesema alhamdulillahi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, the only child. Mwenyezi Mungu anatoa amri, ubnu liabdi baitan fil janna, mjengeeni nyumba peponi, wasammuhu baitul hamdi, hiyo nyumba ipeni jina, ni jina la kuhimidiwa. Kila zito ndugu yangu lina wepesi, huzuni na furaha, usiku mahma tala llail, usiku ungekuwa mrefu, fala budda min tului lfajri, la buda, hakuna budi, lazima alfajiri itafika na mchana utaingia. Unaposubiri ujue kuna malipo. Farabu lkhair la yati illa bikhair, mola wa kheri hakulipi isipokuwa ya kheri. Nahnu la na'lamu masirana fi hadhihi dunya, fi hadhihi alhaya, sisi hatujui ajali zetu katika maisha haya, walakin na'lam, lakini tuna yakini hili twalijua, Lan yusibana illa ma katabahu Allahu lana, hakuna litakalotusibu isipokuwa alichokiandikia Mwenyezi Mungu, alichotukadiria. Na hapa ndio twakumbushana yote yanayotokea Gaza, jua Allah fauka sab'a samawat ayaona, ameyajalia yatokee kwa hikma yake yeye Allah anayejua. Twahuzunika, twaumia yanayotokea Gaza. Imefikia vile kuuawa watu imepita mipaka. Watu walioangalia pengine TV jana au juzi, msichana kumeuawa, kichwa chake hakiko, anatolewa msichana hana kichwa. Kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sisi hatujui ajali yetu katika hii dunia, walakin na'lam, lakini tuna yaqini lan yusibana illa ma katabahu Allahu lana, fanaqulu alhamdulillah. Tulisema moto haukumchoma Ibrahim, kisu hakikumuua Ismail, wa hutun lam yakul Yunus, na yule samaki alimmeza huyo nyangumi Yunus, lakini hakufa. Bali kuna upokezi waambiwa kuwa alipewa amri yule samaki, utammeza tu, usimmenye, usimbambue, usimdhuru. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkali lmuminun. Baraka Allahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha alazima li wa lakum wa lisairi almuslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Suala ambalo watu wengi daima imekuwa wanajiuliza, kitu gani twaweza kuwafanyia ndugu zetu Gaza? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako dhaliman, ikiwa amedhulumu au amedhulumiwa. Wakamwambia, sisi twajua aliyedhulumiwa tutamsaidia, je, yule aliyedhulumu? Asema unamnusuru kwa kumzuia asifanye dhulma. Ndugu zetu wadhulumiwa. Akhi lkarim, wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib, Allah asema jitahidi wewe usiku na mchana katika swala tano kuwaombea ndugu zetu Gaza na kwengineko. Mfundishe ahli yako kwenye swala, mwambie inua mikono. Hujui Kiarabu, baada ya swala inua mikono, mwambie Allah, ya Rabbi, hawa ni waja wako, hawa ni waja ambao wasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hawa ni vijana wao karibu wote ni mahufadhi Alquran.
Hakuna pahala duniani, nisikize vizuri hapa, hakuna pahala duniani watu wanahifadhi Qur'ani kama Gaza. Gaza mtoto miaka 10 ashahifadhi. Wafundishe watoto wako, waombee ndugu zako wale watoto wa kule. Samahani ndugu zanguni, tutawaombea sisi, pengine dua itakuwa ndefu, lakini tumwomba Allah tutakabalie. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man yunadi yawma alqiyamati ummati ummati, msalieni yule ambaye atanadi yawma alqiyama, umma wangu umma wangu. Sallu ala man ahabbana wa ahbabnah duna an yarana au narah, msalieni Mtume Muhammad aliyetupenda bila ya kutuona, na sisi tumempenda bila ya kumwona. Daima msalie Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina ala ardi Falastin. اللهم انصر إخواننا المظلومين على أرض فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم ارحم، ارفع ما حل بإخواننا المستضعفين في غزة. اللهم فك حصارهم وفرج همهم ونفس كربهم وعافي مبتلاهم واشف مرضاهم واجبر كسيرهم وداوي جرحاهم واقبل شهداءهم. إلهي يا رب ندعوك فاستجب لنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.